Our local people within Kenya, njia ipatikane ya kupata vitambulisho haraka, ili wageni nao wasipate nini vitambulisho. Lakini la muhimu, Your Excellency, baada ile mambo yalifanyika jana, watu kuja pamoja, mimi ningependa sasa tufocus kwa vijana kidogo, and the first present za kuwapatia ni kutoa pesa ya kulipa ukipata vitambulisho. Hiyo shilingi 300 ikitolewa, hao watu watapata vitambulisho mingi hadi atashinda ile mambo ya kule kule vetting. Maana kwa sasa hata ukijaribu kupatia vijana kazi tenda, waambie mwende mfungue company. Hapa Trans Nzoia wengi unapata hawana vitambulisho kwa sababu ya shilingi 300 tu, hana, he doesn't have. Kama kuna watu ambao wako na poverty ambayo inatembea na wanaiona ni vijana. Na hii pia imechangia kwa mambo ya unemployment. Ningependa ni karibu nimalize nikisema kwamba Your Excellency, you are a farmer, a very good farmer. Wakulima wa hapa Trans Nzoia pia wamenituma, umesaidia kupunguza bei ya pembejeo ya mbolea. Tunashukuru. And even this year I've confirmed with the National Cereals Board ya kwamba mbolea imefika. We are very, very grateful. But we believe you can subsidize further kidogo. Kwa sababu mwaka wa 2021-22 bei ya mahindi ya mkulima kupeleka kwa soko ilikuwa 6,400. Imereduce progressively to 4,500, 3,500, saa hizi wanakuuza na 3,000 shillings only. So hata wakati tunapunguza bei ya inputs, pia tuone kule mbele mkulima atapata soko namna gani ili akiuza pia apate pesa kwa mfuko. That's the only way you can fight poverty. It's the same problem na wale ambao wanalima miwa hapa Trans Nzoia, angalia ambayo watu wameanza kulima miwa nyingi, but for every kilo tani 5 ya miwa inauzwa shilingi 5,000, meaning tani moja ni 1,000. Ukienda kununua sukari nafikiri kilo 2 shilingi 200, mkulima anapata shilingi 10 peke yake. So yule mwenye anaenda kwa shamba anapata 10. Watu wengine wote wanagawana 190. There's something wrong with our farm all the way to the market. Finally, Your Excellency, I have a disclaimer here. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya watu wetu pande kukua pamoja. Na kuna watu ambao wanaona hiyo kama ukabila. Sio ukabila. Watu kukuja pamoja vile tumekuja hivi, hiyo sio ukabila. Ukabila ni kupendelea. Unasema huyu ni jamii yangu, atapata kitu fulani kwa sababu ya jamii peke yake, sio kitu kingine. That's tribalism. Sisi tunataka jamii yote ya mkoa wa Magharibi, na mnajua tuko cosmopolitan, hakuna mtu ambaye akai magharibi. We suffer the same problems. Ndio mimi nasema tukuje tukae pamoja, tutembee pamoja, so that we are taken seriously. Nyinyi mkiendelea kukaa vile mnakaa hivi, ghafla kama ile ilifanyika jana kati ya rais na former prime minister, nyinyi watu ya Western, kama mtakaa pamoja, mweke kura zenu pamoja, mtakuwa mnaangalilia kwa view sasa. We have to be united so that other leaders, hata kama rais anataka kuja kuongea na mkoa wa Magharibi, anajua nikiongea na huyu nimeongea na mkoa wa Magharibi. Bila anaongea na Raila, anajua nimeongea na jamii nzima. We want to be like that. So hii mambo ya kuwa disorganized lazima ikwishe. We must end it. Na watu yangu nyinyi mnajua hii dunia yetu ni cosmopolitan. Sisi tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani, hakuna mtu anapigana na mwingine, na itakaa hivyo. Na mimi ni COMMANDO, mambo ya ujinga ya ukabila na vita, hiyo ujinga sisi hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. So watu wasianze kuuzia uzia uoga ati nini nini, hapana hapana. Tukae tu kwa amani. Tusigombane, tupendane, tujenge kaunti yetu. Amin. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu marehemu Chebukati mahali pema kule bungani mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kutana tena. Ningependa kwa sasa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, Spika wa Bunge la Senate, aje pia apeane rambirambi zangu zake. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asante.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, familia ya mwenda zake ukiongozwa na mjane Mama Mary, kanisa, viongozi wa tabaka mbalimbali, waombolezaji wenzangu. Rais, kama vile ni mfupi kimaumbile, hivyo hivyo nitakuwa mfupi kimaneno hivi leo. Mwanzo ni kuleta risala zetu za rambirambi kwa familia ya mwenda zake, kwa niaba yangu binafsi na pia kwa niaba ya bunge la Senate, nikijumuisha senators na pia wafanyikazi wa bunge la Senate. Chairman nilimjua kitambo sana wakati mimi ni wakili chipukizi. Baada ya kuapishwa rasmi kama wakili, nilipoenda nyumbani kule Mombasa, nilipatana na wakili ambao walikuwa wamebobea katika nyanja hii, akiwemo wakili Chebukati, kina Lumatete Muchai na wengineo. Wakati huo sisi tulikuwa bado ni mabarubaru na tulijifunza.